Watabibu tunatibu ugonjwa wa upungufu wa kupata habari, michezo, burudani, siasa na uchumi, kitaifa, biashara. Na hii MDTV. Stay tuned. Yetu sote.
Sisi tuko huku kwa moyo, na kama CCM wanaamini kweli, waruhusu wafungwa na mahabusu wapige kura, watakiona cha moto. Because Zaburi 37 mstari wa 12 mpaka 13 unasema, asiye haki hunuia mabaya kwa mwenye haki. Tumeshuhudia Chama cha Mapinduzi kikinuia mabaya mengi dhidi ya Chadema kwa sababu kinaamini Chadema ni watu ambao wanaamini katika haki ya wanyonge wa Tanzania, na ndio maana wameenda mbali wakijiapiza, watajitangaza wako tayari kumwaga damu, kupora haki za Watanzania. Lakini mimi niwaambie, hakuna aliye mkuu kuliko Mwenyezi Mungu. Magufuli hawezi kuwa juu ya Mwenyezi Mungu. CCM hawezi kuwa juu ya Mwenyezi Mungu. IGP hawezi kuwa juu ya Mwenyezi Mungu. RPC hawezi kuwa juu ya Mwenyezi Mungu, wala wakurugenzi wala watendaji. Mwenyezi Mungu ameshaamua ifikapo Oktoba 25 taifa hili linaenda kuinuliwa kupitia chama chetu. Ndugu zangu, amesema hapa mgeni rasmi kwamba Moi na KANU yake alijitahidi sana kufanya yote aliyofanya kununua wapinzani, na sote tunajua kwamba kwenye taifa la Kenya jeshi lao liko more advanced kuliko Tanzania. Huo ndio ukweli. Lakini tunajua jinsi gani KANU iliondoka madarakani kwa aibu. Umma ukiamua, hakuna mabomu, hakuna risasi, hakuna chochote.
Unakwama wapi? Unafeli kipi? Karibu leo Puma ufurahike nasi kwa mafuta yenye ubora wa hali ya juu, supermarket ya kisasa kwa bei poa. Tunapatikana barabara Iringa Dar,